Eyo, mambo vipi fajetu wa Fety Media? Ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Aha, na kama uko poa kidogo basi tuendelee kuomba Mungu apate kusaidia upate kuja kurecover kabisa, urudi katika hali yako ya kawaida. Aha. Na kitu kingine ambacho ningependa kushauri tu ni kusubscribe channel ya Fety Media na kutani on notifications kwa mtu wetu wa kwanza kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia kutoka hapa Fety Media. Bana, leo kuna habari kubwa kidogo ambayo imeshtua mioyo ya watu wengi sana na imeacha kicheko kikubwa sana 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 juu ya mafans wa Diamond Platnumz kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kinachoonekana kwa mitandaoni. Ni jambo kidogo ambalo limeshtua wengi na limefurahisha wengi. Ehe. Aha. Kwa hiyo ndio hivyo bana, tuungane moja kwa moja mpaka tamati ili tukapate kuyajua mengi zaidi kuhusiana na habari hiyo, na nikumbushe tu huwa si wengi peke yangu, niko na JR Austin na pengine mawili matatu ya kuzungumza naye, basi akuambie nze tuende moja kwa moja bila kuchelewa kwenye habari zetu, habari yetu ambayo tumekusudia siku ya leo.
Mimi kwa majina naitwa JR Stini, ni mdau wa habari hapa Fety Media. Tunadili na masuala ya interview ya mikasa, interview mbalimbali kuhusiana na wasanii, na pia tunadili na masuala ya mengi mengi zaidi. Kama mtu una harusi yako pia unaweza ukatucheki kwa namba hapo, pia tunashuti. Tuna ofisi yetu hapa inahusika na masuala ya picha, masuala ya video, tunashuti, kila kitu yani kinafanyika. Kikubwa tu nikukumbushe kwa wewe ambaye unajiunga na familia ya Fety Media, utasubscribe, utabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele itakujia ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Pia Instagram tunafahamika kama Fety Media, ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma. Yeah.
Ndugu yangu, hapo umepita pita huko na tumeyaona yale ambayo yanaendelea mitandaoni. Na habari kubwa ambayo amenifanya mimi wewe na wewe ambaye tufuatia sasa hivi hapa ni habari ambayo inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, especially watu wanarelate lile jambo la Gigy Money na Baba Levo, eza ndio limezua ili jambo jingine, otherwise au kuna kitu kingine behind ambacho Diamond alikuwa ametarget before, lakini imekuja kugongana na habari ambayo inaendelea kwa sasa kwa mitandao ya kijamii juu ya ujio au juu ya mashabiki zake ambao wanalia na kuomba aachie album.
Ndio maana nikasema kwamba unaweza kukuta kwamba hiki kitu kimetengenezwa ili mradi tu wachangamshe vitu afu kitu kifuate. Let kama hiyo beef ya Baba Levo na nani na Gigy Money imetengenezwa kwa sababu ya album, watakuwa wanazingua kwa sababu Diamond kwanza ni msanii mkubwa ambaye yeye mwenyewe anajiweza na naweza nikasema sio msanii wa Tanzania, ni msanii wa worldwide, yani dunia nzima.
Ajitosheleza.
Kwa hiyo ni yani atakuwa anazingua sana na inaweza ikamharibia kwa upande wa mashabiki. Yeah.
Vile vile bana, kumeonekana kuna ugumu sana wa Diamond kuachia albamu. Unadhani kwa nini Diamond amekuwa ni mgumu kuachia albamu, ila VPP vya hapa na pale kidogo anakuwa ni mwepesi kuviachia na ngoma za 1 2 3 anakuwa anaziachia? Why album amekuwa akitupromise tu siku zote, lakini kuachia ni ngumu. Aidha anaogopa kuingia katika competition na watoto katika list ya album bora, pengine anaweza akaogopa, sitaki kushika namba 2, ngoja tu niende kutoa hivi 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 na hivi.
Sijajua ni kipi ambacho kinamfanya. Afu hiyo album inaonekana ni ile ambayo inahusianisha na ngoma ambazo alikuwa anazifanya huko Marekani na kina Wizi kipindi kile, ile tour yake ile kina Snoop, si unajua. Sasa mashabiki wameamua kumwambia kwa sababu wanaona kama anawacheleweshea vile, ushaona. Yeah.
Huo ni kwa upande wao anafanya watu wake sasa au mafansi wake wamuunderstand kama yeye ni mtu ambaye ni mwongo mwongo.
Yeah, hiyo hapo pia ni mbaya kwa sababu watu yani hata ukitoa watu kuwa na mshtuko huo kwa sababu umewachelewesha sana. Kwa mfano kama masuala ya nini private jet, yani ni kitu ambacho kinakuwa kinazungumziwa miaka zaidi ya miwili sasa akija nani. Kwa hiyo wanaweza wakamwona kama ni mtu. Ndio maana katika yale mabango nilivyosoma wakaandika punguza siasa. Yeah.
Vile vile kwa upande wa jambo ambalo inaendelea sasa hivi Gigy Money na Baba Levo, tumeona habari hiyo inaenda kumtouch Diamond kutokana na maneno ambayo amezungumza Gigy Money kutokana na show ambazo amepanda katika stage ya Wasafi Festival na issue zingine za uhusu Wasafi, na vile vile imepelekea mpaka ngoma yake kufungiwa Gigy Money. Anamtupia lawama Diamond kwamba hawajanilipa chochote, lakini tumeona mpaka sasa hivi mtu mzima Diamond katulia tuli. Wanadhani kwa utulivu wake huo unazidi kujenga brand yake au kubomoa, kwa sababu kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kinazunguka katika mitandao ya kijamii, lakini sio katika mitandao ya kijamii tu, hata katika media yake ambayo ni kubwa ifanyika kwa Wasafi FM, hizo habari zinaendelea.
Yani hilo swala alichokifanya yeye kukaa kimya ni kitu kizuri kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Kwa hiyo angeweza kubishana bishana Anakuwa anajibomolea, yani anajipunguzia brand, yani CV zile zinazidi kushuka kwa sababu huwezi ukawa unabishana bishana na msanii mkubwa kama vile alivyokaa kimya, amefanya kitu cha maana sana. Yeah.
Kwa ameamua mruhusu tu Baba Levo, wewe fanya hivyo, kama cha wangu zungumza nao watoto wa kike, mimi nimetulia kidogo hapa na kula upepo na Fantana.
Ni kila mtu na mudi yake. Mwingine anapenda kujibishana, mwingine hapendi. Lakini Diamond anaona labda hii sio level yangu, nikijibishana naye utakuwa namuongezea kitu fulani, ushaona? Na maana sometimes tunaonaga na wenyewe wanawake na Harmonize, unajua zile. Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri sana alichokifanya kwa sababu base katika muziki sio maneno.
Na pia zungumzie kwa jambo ambalo lilikuwa naendelea hapa hivi kuhusiana na Fantana na Diamond, ikatokea siku mbili tatu tukaona limepeperukia hivyo. Tuna bado yuko na Zuchu. Unadhani hili penzi ya Diamond na Zuchu kidogo lina ukweli wake au pengine ndio ile tu kujaribu kufanya wazidi kwenda wapelekane viral hao wawili?
Inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu ukiachana na maisha ya kimuziki pia wale ni binadamu. Kwa hiyo wanaishi maisha ya kawaida, wanaishi katika mahusiano. Ni kitu ambacho kinawezekana na ni kitu ambacho kipo. Kwa sababu hata ingekuwa ni swala la kiki isingechukua muda hivi. Na imani ni zaidi ya miaka 3 ama 2 sasa, si ndio? Isingechukua hivyo yani time hiyo. Miaka
Na kwa upande wa Diamond kidogo huwa anazungumza kama mama yake huwa anamsikia kila siku, mwanangu oa oa. Kwa miaka hiyo mitatu kama ndo kumchunguza mtu kumjua tabia yake, unadhani yuko sahihi au ni mtu ambaye hajaamuaga tu masuala ya ndoa na wanawake?
hawezi jua, pengine labda wamepanga sisi kuoana ni 2025, sisi kuoana 2024. Ushaona ni jambo tu la wao tu kukubaliana. Kwa hiyo sisi tusiwajaji sana kwa sababu ni wamependana wenyewe, wanaishi wenyewe fresh tu, maisha yanaendelea.
Kwa upande wa Zuchu bado watu wanakuambia Diamond pale kidogo amebugi kutokana kwanza Zuchu ana umri mdogo, afu hela Diamond pesa ndizo zinambeba na kana kijana lakini mtu mzima. Wanakuambia anaweza akaja kusumbuana katika masuala ya ndoa wakishaoana, kutokana na damu ikija kuchemka, uroda ukimnogea Zuchu anaweza akaanza kuchepuka chepuka pembeni na kufanya ile CV ya Diamond kidogo kupungua. Mke wa Diamond msanii mkubwa kutoka Tanzania, mke wake anachepuka, that's why hataki kuoa mapema.
Hapana, mbona kuna wazee ambao wameoa mabinti wadogo lakini na wanaishi fresh na familia zao. Ya, na hiyo ipo, alafu asilimia nyingi yani kwa kawaida inatakiwa mwanaume umzidi umri mwanamke. Kwa hiyo sioni kama kitu ambacho kinaweza kikasumbua sana, hamna. Ya, imradi tu matumizi nini, unamjali, una mwendo fresh nini, anatulia tu bro. Mnaweza mkaa sawa umri lakini bado akakusumbua vile vile.
Wewe huoni kwa lebo kubwa WCB pale inakuwa iko na umoja sana ikitokea jambo zima ambalo linamuhusu ndugu yao au memba wa WCB kwenye WCB ile lebo, na pia atakuja kwenye ma TV na ma FM, wanakuwa ni wanavutia sana upande wao, kujisafisha upande wao. Unadhani kipi ambacho kinakuwa kinawafanya, aidha ni kuforce tu kutokana na mazingira ya kazi na sheria za pale, au ndo ile upendo wa kweli wanaoonyesha?
Hilo sijawahi kuliona, lakini mimi nadhani tu ni upendo. Hata kama kitu ambacho yani mtu anasnitch familia yako, yani lazima uitetee tu hata kama amekosea. Hujaiona?
Sawa, mimi nikushukuru basi ndugu yangu JR Austin, na nimshukuru kwa yule ambaye alikuwa na sisi toka pale tuna kwanza mpaka sasa hivi tunamaliza. Tukushukuru sana sana Fety Media bila Prime. Asante.